Unahusiana na Maxwell hivi, hivi from the how? Even if we stay here tukishinda tukiblame the rings, the rings, the rings. Mimi ni mtu nimesoma mpaka psychology. Naelewa? And I can read between you. Na nikwambie hii yes, hii ni ring inakusumbua na hii ni uamuzi yako. Naelewa? How can we just be here saying it is the rings, it is due what, it is due what, when Steve can't even receive my phone call? Why? Why? The moment Steve anasikia tu ni mimi, simu ka amekata. You understand? Amekata. Right now, Steve mbona hakumbuki? Mbona hakumbuki huyo Maxwell? Ni mwenye alimchukulia kaunga. Mbona hakumbuki huyu Maxwell? Ni mwenye karibu achukue the magical ring. Mbona hakumbuki huyu Maxwell? Eh? Huyu Maxwell ni mwenye alichukua nyumba zake za huko Nanyuki. Mbona hakumbuki huyu Maxwell? Eh? Ni mwenye alichukua shamba yake huko Nakuru Menengai. Mbona hakumbuki huyu Maxwell? Ni mwenye ali live stream wedding yake na Shiba akitaka kutuma cartels, goons wakuje waharibu the whole wedding. Mbona hakumbuki huu Maxwell? Ni mwenye alimchukulia baby mama, not baby mama, the girlfriend Doreen. Mbona hakumbuki huu Maxwell? Ni mwenye alikuwa karibu kuua Shiba. Mbona hakumbuki huu Maxwell? Ni mwenye alikuwa karibu kuniua nikimtetea. Mbona hakumbuki huu Maxwell?
Instano, what if tukisema now tukiangalia sahi that Maxwell na Steve wako pamoja sana. What if Maxwell ni kutishia ametishia Steve? Like Steve ako under pressure kufanya kitu hataki.
Wewe unajua umepatana na Steve. Ulimwona kama amekuja ameshikiwa bunduki na mtu.
Mi kitu ya kwanza nilikuwa surprised. Juu the mood alikuwa nayo, mi sijamzoea hivyo. Like sahi ni mkali, ako aje, unaona? Kitu hujazoea. Alafu ukiuliza Maxwell about kitu inahusiana na Steve, kitu unaona ana smile tu. Like he's smiling, like hadi unaweza, you can suspect maybe ako under pressure from Maxwell.
Steve is not under any pressure. Steve is not under any pressure.
So tuseme ni pride ama?
Not pride. Though if you can say well, maybe it's pride because na unajua vizuri pride comes before a fall, right? But for me what I would say ni kuchoose between liability and asset. That's what he is failing to do. Because I'm not saying Steve should marry Shiba. He should not. Actually, I'm not the one who told Steve to marry Shiba. They are the one who went, wakaketi chini, wakaagree, wakasema wanaoana. My work was just to facilitate. You understand? After all, nilisema na nitarudia tena hapa. If the one marriage is not working, there is no need to ukae hapo even for a minute, even for a second. Leave, go and utafute maisha. Naelewa? Na kama Steve ana feel Shiba is not the best, he has an option. Go get back that ring. Go get that vows zenye mliekania kwa kanisa kwenye tulitoa. You understand? Enda kule mresign, you file a divorce, mudivorce na kila mtu amove na life yake. But I don't see any essence right now. They are trying now to hijack Shiba. You understand? To an extent that Shiba is now stressed up. Stressed up to an extent that she is almost losing her life. My friend, that's a disgrace. That's a disgrace. It's so unfair, man. It's so unfair. You understand? Because I know one day, Steve will remember my words. What I will tell him is that Maxwell will never, ever be your friend. Maxwell will never, ever be your friend.
Steve, yes, we are maybe age mates, but I'm like a father. You understand? I'm like a father because of the way I handled the whole case. You understand? I know I might not be the best for advice, but Steve, take care, man. Check out. Because the next step you're taking, you're falling into a very deep, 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 deep hole that you never get yourself out. You never ever. MELKI is your brother. Look at how he has turned to be a cartel. MELKI actually was to be used to trigger everything at the wedding. Ni juu tu kitu kidogo hivi haiku succeed. Lakini kama inge succeed, wacha nisiongee sana. There are so many people zenye tunafichanga kwa kamera.
Because when I spoke,
Kuna vitu mingi sana zenye tunafichanga hatuanikangi kwa kamera. Na ile siku tutaamua kuzianika.
Because I hosted MELKI na kitu aliniambia yes, hao ndo walienda ya ring wakiwa na Winnie. But walifika place ya ring, ni Winnie ndiye alienda, yeye hakuenda. Ati Winnie alimwambia mgoje kwa gari. So sijui kaa alikuwa ananiambia ukweli ama alikuwa ananidanganya. I'm not really sure about that.
A cartel is a cartel. Even if aoshwe na mwosho mmoja, even if apigwe na ile tahadhari, tunasemanga tahadhari ile ya Kikuyu sijui ya nini.
Hiyo.
Arushwe kwa jiki hivi atolewe, kwa omo atolewe, kwa area atolewe. A cartel will always be a cartel.
Okay, now maybe the last question. Now, Stano, from the lookout of things vile ziko sahi, do you support Shiba na Steve kila mtu ende njia yake, or what can you suggest over that?
I can't suggest. They are all above 18 years. They all know what they are doing. If they feel the best is to separate, well and good. If they feel the best way is to live together, well and good. But I would prefer someone's, unaona, your happiness is very key. If you feel happy when with Shiba, Steve, move together. If you don't feel happy when with Shiba, please run. Don't even walk. Run. Run. Because the moment you stay there, you will die very easily. Out of depression, stress, manze. Unaelewa? Unaelewa? Run. If mnafeel mnawezana, endeleeni. Kama haiwezi, usiforce. Don't force issues, man. Usiforce issues. Usiforce. Toka mbio. Kama haiwezi, haiwezi. Kama inaweza, itaweza. Unaelewa? Lakini mimi nakwambia saa hii uamuzi ni wao. Lakini hata kama mnaachana, no Maxwell will never ever be a friend.
Steve, Steve, Steve. Maxwell will never be your friend. Awards from our big man Bazu hapa. So guys, I want to thank you so much. Stano, thank you so much kuja kwa set.
Thank you so much.
Na issue yangu leo nataka iishe in style. Big man Bazu anatumalizia show leo.
Of course, watu wangu mnajua kenye tunafanyanga. Kazi yetu ni kusubscribe, kulike. I want hii video wa like kwanza. Wa like. They like the video, like the video, like the video. Like the video watu wangu. To like the video. Tuko sawa? Tumelike kabisa. Tumesubscribe. Subscribe. Before hii live iishe, nataka watu wame subscribe. I can see there are so many people who will be watching this. So watu wa subscribe. Wa subscribe to this young man. Unajua kitu kimoja niliwaambia, mtu yote mwenye anajituma, I will always support him or her. Right? As long as unajituma, I have no issue with you. This guy is one of the people mwenye anajituma zaidi. Right? Wache tumsupport. Mnajua watu wangu, kusubscribe ni free of charge. Sawa? Free, free, free of charge. So tumsupport mpaka yeye aache kama amestuka watu wangu bana. Pia mnaona ni young generation. We support our young talents. Of course, by then nimependa the way you are interviewing.
Aya, thank you.
It's another level, bro.
Bana jo, kung'ang'ana tu.
Imeweza, imeweza. Sawa, tuko fiti, tumemaliza kusubscribe. So guys, let's meet on the next episode, of course. Ooh. Ooh.